Watu wafanye kazi. Kelele hii inaturudisha nyuma. It were better if we never had elections in 2022. If we really wanted and intended to elect leaders in 2022, and we are looking forward to electing leaders in 2027, let us give these leaders time to work. Siku hizi mimi sizungumzi kwa TV sana because I am tired and I'm sick with the noises that are going on in the country. Because maybe we don't know what we are doing or we don't even know who we are. Nchi zingine hizi zimepita katika vita, in civil wars. Sisi Mungu ametulinda, and at times we are proudly pronouncing ourselves as an island of peace. Crossroads. Ni kwa sababu sisi pia tunasukuma upande huu na huu na tunakosa saa zingine kuwa na amani katika kanisa nafsini mwa viongozi wasimamizi wetu katika kanisa tukufu. Kanisa liko na sauti na kanisa linawakilisha Kristo Yesu hapa duniani, na sisi sauti yetu si yetu tu, bali ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu ananena nasi na tunene naye, lakini tunaponena pia tunajitazama na kuona kwamba sisi tu wakamilifu, lakini sisi tuna ile ufahamifu kuwa ya kwamba iwapo mtu si mkamilifu akaweze kutubu dhambi zake na akaweze kubadilisha nia na tena kutenda yaliyo kweli. Cathedral, nasema asante sana to His Excellency the President kwa kuweza kututunukia mavuno magunia 1,000 namna alivyosema alipokuwa hapa serikali. Na sisi hatuwezi kurudisha kwa sababu sisi hatushawishiwi na nchi yale ambayo wanataka nifanye, kanisa ifanye. Kanisa itafanya tu lile ambalo tumesikia kutoka kwa Mungu. Mambo mengine ni siasa. You know, we must have a boundary. Katika nchi hii tuna opposition na tuko na serikali. Yule ambaye yuko nje na anatamani kuingia kwa serikali asisitumie sisi kanisa kufanya siasa. Yeye afanye tu opposition politics. Hiyo itakuwa ametusaidia kama nchi. Lakini sisi hatutashawishiwa wakati mnanunua watu wengine na kusema oh, sema hii, sema hii. Hata mimi niliambiwa tayari zikiingia nirudishe, lakini nikawaambia nitawaita mkutano ili tuone vile tutarudisha. Lakini zile tunarudisha tunachanga, lakini za rais, mheshimiwa, zile za rafiki yangu hatutarudisha, zitafanya kazi. Lakini ikiwa kuna mtu ana ile roho ya kurudisha, tutaita harambee hapa ya wale watu, na wao watu wenyewe wakuje, ninyi msikuje, wachange hizi milioni 5, hata wakitaka 10, alafu tutume mmoja arudishe. Ngasema lako kama sawa Christian. Na Mkristo akija kuleta mavuno kanisani, we don't discriminate, tunawaombea baraka. Kwa hivyo asante sana. Basi nafikiri kabla tutamatishe, Leader of Majority, Minority, MCAs, wawakilishi wa wadi zetu na viongozi, na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Mjambo, Bwana asifiwe sana. Mimi kwa.
Deuteronomy 16:17 inasema each of you must bring a gift in preparation, in proportion to the way the Lord your God has blessed you. Yaani wataleta kulingana na vile Mungu amekubariki. Sasa ni gavana nitaleta kidogo zaidi, president analeta kidogo zaidi, speaker analeta zaidi kidogo, kulingana na vile Mungu amekubariki. Sio Lusaka anasema hivyo hapo kwa Biblia. Kutuma peleka ufikishe nyumbani. And that's why I wanted to have witnesses. Kwamba unajua tuseme cha Yesu. Nengine mbele ni witnesses. Bunge letu na waheshimiwa kwamba nimeleta, nimefikisha, picha ipigwe, aonyeshwe. But no sisi. Wacha watoto wakuje, hata Mungu alisema wacha watoto wakuje kwake. Nyinyi wenyewe mtapiga hesabu muone how you were blessed on that day despite what happened kule Kanduyi. Kwa hivyo pia kama county tumekuwa na bahati sana. Tumekuwa na Madaraka Day hapa tarehe 1.
Will never be the same, it is changed. Kuna ile hata market tunaendelea kumalizia Chepkube market pia wametangaza on Tuesday we are handing over. Modern market vile Mheshimiwa Rais alikuwa amesema. Chwele pia Tuesday hiyo we are handing over. The same time we are Bungoma hii inaenda kucelebrate International Day of People with Disability. Kenya mzima inakuja hapa. Tutafanyia hapa kiwanja ndege. The First Lady Rachel Ruto will be there, she's gracing the occasion, na waziri wetu Alfred Mutua pia will be there. Kwa hivyo ni kualika. Mwaka huu tumekuwa na games ya assembly. The whole country was here. Tukikutana watu bado wanashangaa, walifikiria Bungoma ni village. Lakini wamekuja, hoteli zetu have benefited. Hata Lake Region Economic Bloc pia walitakana kuja hapa, tukasema tupe break kidogo, tutafanya next year in April. So nataka tu ni wa shukuru for all these blessings that we are getting, and the church continue praying with us. Nishukuru county assembly yetu pia, juzi wamepitisha ile tunaita Sports and Youth Policy, ambayo sasa itaangalia mambo ya Gen Z, mambo ya sports, mambo ya regulations. Ndio sasa tunataka tumalize, tujue hata hiyo basi yetu tuko nayo, stadium yetu tutatumia kivipi. That is what now the county assembly has done. Hata mambo ya water drilling machine, hiyo yote pia nasikia inaenda kuwa approved next week, ili tujue hii drill inaenda kufanya maji wapi, isikuwe tu inafanya parachuting, inaenda hapa na kutoka hapa na kwenda pale, so that we are moving. Niungane na wengine nikimalizia, as leaders let us be responsible. Wewe ukienda kwa radio na kweli unajua wewe ni kiongozi na unasema ukweli, bali Bungoma siku mbako sio kole kata. Ai, tunaachia watu wengine Mungu, tuachie Mungu, bali si mbako. Mtu anaenda kwa radio kuandika Lusaka na Wetangula na Makali wameiba kiwanja ndege. Wera babere Mungu awasamehe sana. Some things ukisema sisi tunakuachia Mungu. As a leader, just check facts before useme yale ambayo unakuja kusema. But that will not deter us from working hard for our people. We shall continue. Tutakuwa focused, we shall be focused on the goal. Watoto wamekuja nyumbani. Just like the speaker said and other leaders, let us celebrate in moderation. If you don't, by the way, next month is January, if you have forgotten. If you have forgotten, next month is January. And if you over celebrate, you will know the real meaning of endurance. Yaani uhaumie, mara umie, mara umie. Tutakusaidia yule ambaye anaweza kusaidika kwenda mbele. So let us do things in moderation. Otherwise, Baba Askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5.
Uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. All leadership comes from God. That is what I know. Na ukitukana viongozi, unatukana wale ambao wameweka katika ile nafasi, tena unatukana Mungu. Kila ambacho ningependa kuambia watu wetu ni kwamba tuna changamoto. Siku hizi hatusemi tuna shida, tunasema tuna changamoto. Hata vile Waisraeli walikuwa wakitolewa kule Misri, walifika kule jangwani kidogo, karibu hata Musa achoke, lakini akasema hapana, lazima tuendelee. Tuna changamoto kama taifa, tunatakana tuongee kwa sauti moja, tushikane pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutupatia nguvu ya kuweza kumaliza hizi changamoto hizi ambazo tuko nazo. Negativity. Ukifungua social media na ujuzi, mtu anasema wewe ni umbwa sana. Nikaamuka nikajiangalia, nikasema nimebadilika, nimekuwa mnyama mwingine ama nini? Lakini those are the vagaries of leadership. Kiongozi fulani niambia, if you don't want to be criticized, go and do your personal things. But if you are in public office, you must learn to take criticism. Criticize us the best way you can, lakini wao wanasema ya kwamba you can criticize the king either to dress up, yani aseme kumbe nilikuwa nimekaa vibaya, or you can criticize the king to make him so embarrassed as not to dress up. Anasema sasa kama amesema na mimi niko acha basi nikae hivi. We want you to criticize us so that we can dress up and work for you and be able to deliver for God's people. Tarehe moja provost alikuwa tofauti. Leo nimekuja ako provost mwingine. They say change is a part of life. Na Sema hii dunia is a stage. When you are William Shakespeare anasema is a stage. Do your part and exit. And that person will do it. Leo Gavana Lusaka ni gavana, kesho hatakuwa gavana. Alikuwa speaker, akakuja kuwa gavana. So let us learn that we are in these positions kutumikia watu wetu and we will try to do our best. Tumekuwa na mwaka mgumu sana, mnajua. This year has been very different. Unajua mtu anasema Makali huyu ameenda kuandamana, hajatengeneza hii barabara, na yeye alikuwa wa kwanza reject the finance bill. Tuna hizo changamoto, kile tunawaomba ni subira. Ni subira, we want to bring these things back online, tuweze kujua tunasonga namna gani. Maneno ya afya, maneno ya afya. Watu wetu wanataka kuomba kwa ina Bishop utatuombea. Maneno ya afya, all the calls zenye tunapata watu wetu ni maneno ya afya. Watu wanasema reject SHA, reject SHIF, wengine wanasema sio what. Anything else yenye inaanza lazima inakuwa na changamoto. Simu zile ambazo tunapata nyingi sana ni ugonjwa. Jamani, NHIF ilikuwa na changamoto. Anasema wacha turudi NHIF. NHIF ilikuwa na changamoto nyingi sana. Mimi nataka kuwaomba zile sheria nne ambazo tunapiga nne za afya, facility improvement, pesa ikikusanywa hapa ibakie hapo iweze kusaidia facility hapa. Hiyo ni sheria mbaya kweli watu wetu. Tukisema kwamba let us register everybody else, ili ukikuwa mgonjwa, because one of the things as we age, magonjwa yatatufuata. Watu wetu, let us criticize to improve, but let's not criticize to remove.